Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Heshima yako mkuu.
Asante.
Uko salama?
Salama.
Pole sana na mihangaiko na kuandaa ili tamasha, najua changamoto ni nyingi sana.
Makusudi hayana huruma. Yaani tunafanya sisi ndio kutafuta hela. Sasa tena ukinionea huruma, makusudi hatakiwi kuwa na huruma bwana.
Okay, so far kwako wewe ambaye umeshaandaa tamasha la Wasafi Festival mwaka jana na lilifanya vizuri, na kwa mwaka huu pia, utofauti unaona wapi wewe?
Mimi siwezi kusema na kuna utofauti, sisi ndio sasa hivi tumesema tumeboresha. Wewe mwaka jana sio hujaona hii kama hii backstage unaiona hii? Mwaka jana sio hujaona stage kama hilo. Mwaka jana alikuwa sio wasanii wengi kama hawa. Yaani kwa kila kitu tume kama tulikopo hapa tumejiongeza hapa. Naam.
Kuna mwingine anataka kuandaa tamasha, anawaza changamoto kubwa ambazo mnakutana nazo hasa kwenye uandaji wa matamasha makubwa kama haya ya muziki huwa ni nini hasa?
Sisi kwetu sisi rahisi kwa sababu wasanii wako uwani. Kwa hiyo mtu mwingine anakuwa tabu kwamba akodi stage, akodi muziki, akodi kalipia kibali BASATA, vile vile atafuta wasanii. Lakini si wasanii wako uwani.
Zile changamoto za kwamba Diamond yuko booked Marekani, muda huo wa kazi wa Mwanza unamtaka, ziko vipi hizi? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba labda kwa fulani tumpate Diamond au tumpate msanii fulani ambaye tunampenda pia.
Mimi nadhani tangu tuanze hii Wasafi Festival hatujawahi kumiss Diamond kwa sababu tunajua Diamond ndo key. Kwa hiyo la msingi kila sehemu atakuwepo. Na ndio maana hata tunaona tukimaliza hii hapa leo. Kwa nini tumefanya Jumanne, Jumatano leo kwamba Ijumaa anaenda Marekani kwa sababu Jumamosi ana show kule. Ushafahamu? Akirudi tutakuwa tuko Moshi. Akitoka Moshi naye anasafiri tena. Anaenda Rwanda na sehemu zingine zingine hizo. Kwa hiyo la msingi hatuto miss show yoyote ya ndani kwa sababu sisi tunajenga mnara wetu wa Wasafi Festival. Hatuwezi kusema kwamba fundi huku kuna zege achapie kidogo huku aibe nondo. Tunatakiwa tujenge wote kwa pamoja. Hususan Diamond hatakiwi kukosa. Wengine wakikosa sawa.
Ningependa kufahamu hili swala ambalo sasa hivi liko linazungumziwa sana mashabiki. Unajua WCB ni record label ambayo imejengwa na mashabiki na wanaitrust na wanaipenda sana, kama ambavyo hata Babu Tale amekuwa akisema kwamba tunapendwa sana na Watanzania. Sasa hivi watu wana maswali sana juu ya namna ambavyo Harmonize ana run sasa hivi maisha yake hasa ya muziki, kidogo yanazua maswali kwa Watanzania. Wewe kama manager ambaye mzoefu, unadhani kwamba shida haswa ni nini mpaka Watanzania wanakuwa na maswali mengi kuhusiana na system ya sasa hivi iliyopo, maana mahusiano kati ya
Kwanza mimi nataka niwaambie wasanii, kwa nini wa mashabiki wetu? Msanii unapomkuta huko from hamna kitu, mnajuana nyinyi kadhaa. Lakini mnapokuja kutafuta huko nia yako na wewe msanii apate faida. Na msanii anatakiwa akue. Kama mwenyewe kajiona kakua, narudia tena, kama mwenyewe kajiona kakua, anapaswa kwenda kujitafutia. Unaona? Lakini nyinyi mkikaa question mark, kwa nini? Imekuwaje? Tutakuwa tunafanya kazi ya Mungu.
So, kwa hiyo unaweza kuclear kwamba hakuna tatizo lolote lililopo kati ya WCB labda na Harmonize.
Fahamu, nimekujibu swali lako kama ulivyoniuliza. Lakini mimi ukiniambia je, Harmonize yupo Wasafi, nitakwambia yupo kwa sababu kuna mikataba tumefanya naye. Kwa hiyo lazima ninakwambia yupo. Lakini mengine yakijitokeza maamuzi yake kwamba alafu na vile vile mkataba wetu haufungi. Mkataba aliofanya katika na Wasafi Media au na, I mean na Wasafi Kampuni. Hakuna longo longo kwa sababu na wewe ukaa hapa, ukae hapa kama kwenye dini yangu useme iyyaka naabudu iyyaka nasta'in. Bwana mimi nimeona nimekuwa hivi vipengele nitaviondoa, mimi 1 2 3 na ignore kampuni nini mkataba wangu, si ndio? Fresh.
Kwa sababu nimekuuliza hivi kutokana na kitu ambacho kimetokea leo pia Instagram, watu wameona amebadilika kutoka alikuwa ameandika kwamba kwenye profile yake pale signed under WCB, lakini ile ameitoa imebaki hashtag WCB for life. Watu wamekuwa na maswali sana kuhusiana na hilo swala.
Yaani unachoniuliza ndio nishakujibu kwamba nia yangu au nia yake inawezekana ikawa nzuri. Lakini sasa ukinilazimisha mimi usiku nikwambie katoka, nitakuongopea. Hajatoka, nitakwambia ndo sahihi kwa sababu najua mkataba ndio bado upo. Ila mkataba tukisema labda akisema mwenyewe bwana mimi naenda kujitafutia sasa hivi nimeamua. Hapo sawa, lakini ukisema eti mbona kafuta, mbona kaandika.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako mkubwa.
Asante.